Pwani tuna watu wengi ambao serikali imewapatia kazi, na nyinyi baadhi yenu wengi hamja hata waza kuwafikia. Ni kweli urongo? Ni wangapi hapa wamemfikia Mvurya ambaye ni waziri wetu wa madini na uchumi samawati? Kunao ambao wameshawahi kumfikia? Najua nataka tusemezane, ndio iwe ndio au la. Sasa Mvurya ni waziri kutoka mkoa wa Pwani ambaye ni waziri wa mining na blue economy. Na katika blue economy ndipo serikali imeweka pesa nyingi huko. So lazima kuwe kuna mpangilio wa yeye kupata ile pesa. Then chairman ambaye tumepewa hapa wa Kenya Maritime Authority anaitwa Mabuya. Si hata wengine mlimpatia kura ya Senate? Si mlipigia UDA? Na yeye alikuwa candidate wetu wa Senate. So yeye akapata kazi. Kuna wale ambao tulishindana, walishindana katika viti vya ubunge. Mtu anaitwa Mahima, mtu anaitwa Bara. Wote hawa walichaguliwa kwenye bodi ya Coast Water Services Board. Nyinyi pia mko na watoto, nyinyi pia mna watoto ambao wameshasoma. Advertisement ya juzi za kazi ambazo zimetoka, wengine hata mjui kwamba Coast Water ili advertise nafasi za kazi. Mnajua ama mnasikia kwa mtandao? Sasa wewe utasaidikaje kama hatutakuwa na mpangilio na format kama hii, useme mtoto wangu ana diploma ama mtoto wangu ana degree na kuna nafasi za kazi ambazo zimetolewa pale, ukaenda uka-apply. Kama wewe hauta apply, mtu mwingine ata apply, na akipata wewe utabaki ukilalamika kwamba hii serikali nilifanyia kazi na mimi mbona sina. Tuko na nafasi ambazo tunataka kuzipeana, na hizi nafasi ni za watu kupelekwa nje. Ziko nafasi nyingi, hizo nafasi Mvurya ambazo ana mpangilio nazo, tusipokuwa na mpango zitakuwa zinakuwa advertised pale, watu wengine wanatafuta hizo nafasi. Watu si fair yao. Apelekwe mafunzo, unampeleka msichana wako ama mvulana wako, anaenda hiyo mafunzo, akimaliza anachukuliwa direct, anaingizwa kwa hiyo meli na anapata mshahara wa zaidi ya 100,000 kwa mwezi, na hiyo nafasi hamwezi maliza. Ai, Mombasa nzima hata tukisema tunataka hatuwezi maliza. Lakini kwa nini mimi nachukua nafasi nije hapa chini ili niweze kuwaeleza haya maneno? Ndiposa sasa mjue, kwa sababu information is power. Si namna hiyo? Ukiwa na information mara, kumbe kuna nafasi zinatoka huku Marine Authority, kumbe kuna nafasi zinatoka huku mahali fulani. Hata ile mpangilio maalum ya kuwa wewe nawe unaweza kusaidika iweze kupatikana. So tuko wengi ambao tulibahatika katika nafasi za kazi katika serikali hii, lakini tuko wengi ambao hatujapata. Sasa twapataje na sisi? Kwa sababu pesa za hasla ziko, wamama, kuna pesa za hasla. Kila mmoja ataniambia hapa, unajua hiyo pesa ya hasla ni kidogo sana, si ni kweli? Lakini si inapanda kama mko kikundi, si inapanda inakuwa iko tofauti. Ile ya